Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinamalizika katika mchezo mwingine wa ligi ya Vodacom Tanzania ambao tunakuangazia hii leo ni Young African dhidi ya Ihefu FC. Na katika dakika 45 za kipindi cha kwanza Yanga Sports Club wanaongoza wakiwa na magoli 2-0, na magoli ambayo yote yamefungwa na Feisal Salum Fei Toto. Na bao la kwanza amelifunga dakika 17 na bao la pili akilifunga dakika ya 36. Faisal kwa siku ya leo naweza kusema kwamba ana kiwango bora kabisa na anazidi kufanya vizuri kabisa, na kama ambavyo nimekujuza siku ya jana, Faisal ameongezewa mshahara lakini pia na zawadi ya gari jipya kutoka kwa wadhamini wa Yanga Sports Club GSM. Nadhani jambo hili linamuongezea morali ya kuendelea kupambana ndani ya kiwanja, na Faisal anawezesha Yanga katika dakika 45 za kipindi cha kwanza kuwa na uongozi wa magoli 2-0. Je, unazizungumziaje dakika hizi 45 za kipindi cha kwanza? Unahisi dakika 45 za kipindi cha pili zitamalizikaje? Je, Faisal anaweza kuingia kambani tena, yani kupata hat-trick? Na kama Faisal siku ya leo dakika 45 za kipindi cha pili atafanikisha kupata bao, basi moja kwa moja atakuwa amepata hat-trick ambayo ndani ya misimu mitatu ndani ya Yanga hakuna mchezaji ambaye amefanikisha kupata hat-trick. So anaweza akawa amejiandikia rekodi yake peke yake kwa msimu huu, lakini pia na misimu miwili ambayo imepita. Je, unazungumziaje dakika 45 za kipindi cha pili ambazo zinaelekea, lakini na hizi 45 za kipindi cha kwanza ambazo zimemalizika na Yanga wakiwa na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Ihefu FC? Share maoni yako kwenye comment in the comment section. See you next. Bye bye.